Shule ya Msingi Ndunduu yenye wanafunzi 1700 katika Halmashauri ya Wilaya ya Singida katika mkoa wa Singida inakabiliwa na uhaba wa vyoo, hali ambayo inawalazimu baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo kujisaidia vichakani. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi hiyo Shabani Sala amesema kwa sasa wana matundu 12 tu ya vyoo ambayo hayakidhi mahitaji kutokana na kuwa na msongamano mkubwa wa wanafunzi. Taarifa ya Emmanuel Amasi inaeleza zaidi.
Shule ya Msingi Ndunduu iliyopo katika Halmashauri ya Wilaya Singida inakabiliwa na tatizo kubwa la uhaba wa matundu ya vyoo kutokana na msongamano mkubwa wa wanafunzi. Mwalimu mkuu wa shule ya Msingi Ndunduu Shaban Sala anaeleza jinsi hali ya uhaba wa vyoo inavyohangaisha wanafunzi.
Shule hii ilikuwa na wanafunzi 1100, lakini matundu ya vyoo yalikuwa ni 12, kiasi kwamba ilikuwa ni shida sana kuhudumia wanafunzi 1200 kwa kiasi hicho. Kwa hiyo mambo ya usafi na maradhi ilikuwa ni karibu sana.
Wanafunzi wa shule hii wanasimulia jinsi wanavyopata shida wakati wanaenda kujisaidia.
Tulikuwa tunapata shida sana kwa wanafunzi. Shida hizo ni kama wanafunzi wengi kurundikana katika sehemu moja. Tulikuwa tunapata tabu sana. Hivyo choo vilikuwa havitoshelezi na vilikuwa vichache sana.
Wazazi nao wana yapi ya kusema kuhusu hali mbaya ya uhaba wa vyoo shuleni hapa?
Walikuwa wanahangaika hasa upande wa vyoo, walikuwa wanaenda kujisaidia kwenye miti, alafu mara nyingine unakuta wengine walizidisha sana mambo ya utoro kutokana na labda mazingira hayakukaa vizuri.
Watoto walipata kero sana kwa sababu watoto walikuwa wengi, wengine walikuwa wanasaidia vichakani, na sisi wazazi tulipata tabu kuhangaika kujenga vyoo na hatukugundua kuwa vyoo bora zaidi tungejenga tu tungewasaidia watoto wetu.
Diwani wa kata ya Kinyeto Idi Njoka amesema tayari wameshakaa kwenye vikao na wananchi ili kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili shule hii ikiwemo ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa kwa nguvu za wananchi.
Jamii kwanza imehamasika na imepokea kwa lolote wale watachanga na watajenga madarasa mengine ambayo pengine tayari wameweka mpango wa kuweka kila mmoja achange tujenge madarasa mengine mapya.
Hata hivyo, wanafunzi wa shule ya Msingi Ndunduu huenda wakaondokana na tabu ya muda mrefu ya kukosa vyoo bora baada ya shirika la hapa kwa ushirikiano wa shirika la maendeleo la nchi ya Poland kuanza ujenzi wa matundu 46 ya vyoo shuleni hapa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 200. Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.